Yeah, kesho tunacheza na Singida. Tunajua utakuwa mchezo wa aina gani. Tumetoka kucheza mchezo wa nyuma na Simba, ulikuwa mchezo mgumu. Kwa hiyo ni siku mbili siku tatu tunaenda kucheza tena mchezo mgumu. Tunajua Singida walikuwa hapa nyumbani kwao, wanapafahamu vizuri. Kwa hiyo tunajua tunakwenda kucheza mchezo wa aina gani, na sisi nafikiri siku mbili hizi tumejipanga, tumeangalia, tumeona namna gani ambayo mechi iliyopita tumeboresha vitu vichache. Na kwanza niwashukuru kwa mechi iliyopita, walitupa support kubwa, walifanya wachezaji wetu, waliwapa support wakawa na nguvu ya kupambana na Simba, na nawaomba kesho waje kwa idadi ile au zaidi, maana wao ni mchezaji wa 12, kwa hiyo wanatusaidia sana. Wachezaji wapo majeruhi na wengine kutokana na idadi chache wanaocheza, kwa sababu kuna idadi maalum ya watu wanaocheza, kwa hiyo wachezaji wapo watakaokosekana. Sisi hatupo sehemu nzuri, kwa hiyo sisi tunachotaka tukusanye pointi. Sisi tunachotaka tukusanye pointi tatu, alafu hayo mengine ya kwenye msimamo yatajulikana baadaye, lakini sisi nia yetu ni pointi tatu.
Okay, message yenye kutoka kwangu kwa mashabiki wetu, mi nitawaomba tu wajitokeze kwa wingi ili watupe hiyo sapoti, kuwe na matokeo mazuri kesho. Nzuri. Kocha washafanya kazi yao, so imebaki kwetu. Tutahakikisha kesho tunapata matokeo mazuri. Yeah, kulingana na nafasi penye tuko, lazima kila mechi tuwe na morali kubwa sana ili tupate matokeo, hiyo pointi tatu. Yeah, itakuwa mchezo mgumu sababu wanatujua, sisi pia tunawajua. So mwenye atacheza na mwenye atatumia nafasi zake vizuri ndio atakuwa mshindi.
Kweli tumejiandaa vizuri. Mimi nasema kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Mwanza mpaka Singida, hilo ni jambo la kushukuru. Lakini kwenye maandalizi yetu tumejiandaa vizuri kuikabili IHEFU, kwa sababu tumepoteza kwanza mchezo uliopita na wenzetu wamepata sare, lakini tulicheza na timu kubwa na wao wamecheza na timu kubwa. Kwa hiyo hizo tunakwenda kwenye tunaingia kwenye approach nyingine tofauti ambayo na mechi iliyopita. Lakini kubwa tunaiheshimu IHEFU, ni moja ya timu nzuri, lakini sisi tumejiandaa vizuri pia. Mimi naamini watu wa Singida watapata burudani nzuri. Tunawakosa wachezaji wawili, mchezaji mmoja Mbegu ana matatizo ya kifundo cha mguu, lakini Beno Kakolanya pia ana matatizo ya kifamilia, kwa hiyo tutawakosa nyota hao wawili. Lakini kubwa mimi naamini Singida bado ina kikosi kipana, kwa hiyo atakayepata nafasi atatufanyia kazi vizuri.
Kwa sisi wachezaji tunaelewa umuhimu wa mechi na tunajua kwamba wenyewe IHEFU kwamba kwa sasa hivi wanatumia uwanja huu wa nyumbani na sisi kwetu tulikuwa uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu kila mmoja anahitaji pointi ili aweze kuwa juu ya mwenzake. Wale washabiki wote wa Singida kwamba wajitokeze waje waisapoti timu yao kwa sababu tunajua ligi ilivyo sasa hivi na pointi zilivyo. Kwa hiyo sisi mechi ya kesho tunahitaji ushindi. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu tutapambana vizuri.